Jina naitwa Sheikh Zahar Salum, nimetokea SOS. Ni miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri mwaka 2016 2017 Form 6 Science Zanzibar.
Kwa jina naitwa Nasir Hamud Rashid. Ni mwanafunzi ambaye nimehitimu kidato cha sita kutoka skuli ya sekondari ya Suza. Ni miongoni mwa wanafunzi ambao nimefanya vizuri kwa upande wa Zanzibar katika masomo ya science.
Kwa jina naitwa Amir Abdulhamid Hassan, nimetokea katika skuli ya SOS. Ni miongoni mwa wanafunzi waliofaulu vizuri katika masomo ya science kwa mwaka 2016 2017 mitihani ya kidato cha sita.
Kwa jina naitwa Migidadi Mahmud, ni mwanafunzi ambaye nimehitimu katika skuli ya sekondari ya Lumumba. Ni mwanafunzi ambaye ni miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri katika wanafunzi top 10 katika masomo ya science kwa upande wa Tanzania. Nilipopokea taarifa hii nilimshukuru Mungu sana. Ilikuwa ni faraja kwa upande wangu mimi vile vile na upande wa Zanzibar kwa ujumla, kwa sababu ni nafasi ambayo sio mara nyingi kuja kwa upande wa Zanzibar.
Ni baada ya kupata matokeo yangu nimefurahi sana, nikamshukuru na Mungu kwa kufikia hapa nilipo.
Ni wakati nilipotangaziwa kwamba ni miongoni mwa wanafunzi ambao nimefanya vizuri kwa upande wa science, nilijisikia furaha kwa sababu ni moja kwamba ya lengo langu moja ni lengo langu moja ili nifanye vizuri katika mtihani wangu wa kidato cha sita.
Kwa sababu kwanza nilijiona kuwa naweza. Mtu hutakiwi kukata tamaa ya kile kitu wakati bado hujakifanya. Kwa hiyo mimi nilifanya na nikaweza.
Malengo yangu ya baadaye baada ya kufaulu ilikuwa nataka nihitaji niwe engineering katika upande wa chemical and processing. Na wakati nikichukua degree ya pili nataka ni specialize katika mambo ya petroleum.
Ni MD medical doctor, natarajia kuwa daktari inshallah. Nimependa tu kwa sababu pia madaktari wengi wanahitajika nchini kwetu, na inshallah nita specialize kuwa specialist ninavyotegemea.
Malengo yangu ya baadaye natarajia kuwa daktari kama nitapata nafasi ya kusoma nje ya nchi au hapa Tanzania. Lakini pia na malengo mengine, nataka niwe engineer kwenye mambo ya petroleum engineering, kwa sababu najua hapo siku za mbele Zanzibar kutakuwa kuna uchimbaji wa mafuta, kwa hiyo nitakuja kuwa miongoni mwao.
Malengo yangu mimi ni nimeplan katika degree ya kwanza kusoma medical doctor, na baadaye katika degree ya pili ambayo ni master nimepanga ni kuspecialize katika specialty ambayo ninitaka mimi.
Ningeomba serikali iwe pamoja na sisi kutupatia misaada tofauti kama vile scholarship ili tuweze kujisaidia mbele na tukafanikiwa zaidi.
Kutokana na Zanzibar kwa kipindi hichi hapa ambayo inakabiliwa na uhaba wa wanasayansi, kwa hiyo ilikuwa naiomba serikali kwamba itushughulikie, itupe support ya hali ya juu ili baadaye ni baada ya miaka minne mitano huko mbeleni tuje tuwe ni wataalamu katika nchi yetu, yani tuwe ni wazalendo wa nchi yetu, tusiwe tunahitaji tena wataalamu kutoka nje wakati sisi wenyewe yetu hapa tupo.
Mimi ningeomba serikali kwa sisi wanafunzi watuunge mkono kwa hapa tulipofikia, watusaidie kama kutupa scholarship, kutuwezesha kusoma kwa mbele ili tuje kuwa wanasayansi wa nchini kwetu.
Serikali ningeshauri kwanza katika upande wa maskuli kuongeza walimu na vile vile kupunguza wanafunzi mashuleni, ambao itakuwa ni one among the factor ambayo itasaidia wanafunzi waliokuwepo sasa hivi mashuleni kufanya vizuri zaidi. Ala vile vile pia ningependa kusema kwamba serikali iweze kutusupport sisi ambao tumefanya vizuri, kama itatupa scholarship ili tuweze kusoma katika vyuo ambavyo ni vizuri na ili tuweze kuja kuisaidia nchi yetu hapo mbele baadaye.
Usiache kusubscribe channel yetu YouTube Zaima TV, Twitter ni Zaima TV. Usiache kulike Facebook page yetu Zaima TV pamoja na Instagram Zaima TV.